Wanasema kabla haujafa haujaumbika, na hii imeonekana kabisa kwake Professor Jay, mwenye kujulikana na ile sauti yake yenye nguvu, yenye uwezo kwa kuamsha amsha vitu au watu wakasisimka, lakini sasa hivi tunachokisikia sio kama yeye Professor Jay. Ameachia wimbo wake unakwenda kwa jina la Siku 462, na huo wimbo mimi nasema sio wimbo kwa sababu umeelezea maisha yake yote kabla hajaanza kuugua, yani alivyokuwa kwenye ziara za kisiasa kipindi yupo kwenye chama chake anafanya kampeni na shughuli zake zote, alafu mpaka anaugua mara ya kwanza ameenda hospitali gani. Ametaja hapo kwamba ameenda hospitali ya Kitengule, baadaye ikaonekana bado sio poa, akapelekwa hospitali ya Lugalo, na baadaye ikawa bado haieleweki mpaka anaelekea Muhimbili, na baadaye kwenda huko kutibiwa huko India. Mtazamaji, Professor Jay kwa kifupi ni kwamba tokea ameugua, ametoka, amekuwa salama, hajaonekana kwenye media yoyote akizungumzia chochote kuhusiana na hali yake na jinsi ilivyokuwa na hali yake kilichokuwa kinamsumbua. Baadaye ndo ameachia wimbo. Wimbo sio ile sauti ambayo tunamjua tena. Ukisikiliza unaweza kusema kitu gani kimetokea, na ndo maana nikasema kabla haujafa haujaumbika, kwa sababu unakuwa hauelewi kilicho mbele yako, na hiyo ndio siri kubwa ambayo sisi wanadamu hatuijui. Unaweza kaua mtu leo ili utengeneze kesho yako iwe nzuri, lakini cha ajabu hata hiyo kesho na yenyewe pengine usiifikie, na pengine hiyo kesho unasema ni nzuri isiwe nzuri, kwa sababu tu aliyeshikilia kesho yetu ni Mungu, sio sisi. Unaweza ukapambana sana leo, lakini kesho yako bado ikawa mbovu na mbaya sana, kwa sababu anayeamua kesho ya mtu ni Mungu. Japo na sisi tuna nafasi ya kuitengeneza, lakini hatuna uwezo wa kucontrol kila kitu. Anayeweza kufanya hayo yote ni Mungu. Sisemi kwamba usifanye kazi, usipambane. No, pambana, lakini kama Mungu hajaamua ufike hapo unapopambania, hauwezi kufika hata iwe vipi. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikakizungumza nikakushauri ndugu yangu ni kwamba ukisikiliza vizuri huu wimbo utaelewa Professor Jay alikuwa anapitia maswaibu gani na mpaka hapo alipofika Mungu kamsaidia kwa kiwango gani. Mimi naona bora tusiite wimbo bali tuite ni historia ya Professor Jay tokea anaumwa mpaka au kabla hata hajaanza kuumwa mpaka anaumwa na hatimaye anapona, kwa sababu ukisikiliza humo mtaji mkubwa wa Professor Jay ni sauti, kwa ambacho imemfanya mpaka sisi tumjue Professor Jay tokea miaka ya 90 huko mpaka leo hii anaendelea anafanya vizuri, ni kwa sababu ya sauti yake. Lakini kwenye wimbo huu tumekuja kugundua sio ile tena sauti ile ambayo tulizoea ya Professor Jay. Pengine itarudi sauti yake, lakini inaweza ikachukua muda fulani hivi mpaka sauti yake imekaa poa, kwa sababu wanasema kwamba hiyo sauti kuharibiwa ni kwa sababu ya koo. Itabidi watoboe koo lake ili waweze kutoa uchafu uliopo katika mwili wake, na wakapima kwamba yeye ana sumu mwilini na amejaa mchanga, kuna mchanga mwilini. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya muda fulani kurudi tena Muhimbili kupima, hakuna chochote kilichokuwepo katika mwili wake, hamna sumu, hamna cha michanga. Sasa ni ajabu sana kwamba kuna magonjwa mengine ambayo amekaa kimazingara zingara fulani hivi, ni kama anakuja mtu kukupoteza kwenye ramani, alafu ya kuonyeshe kwamba wewe tunataka kujua kwamba wewe Mungu wako yupo au ni vipi. Kwa hiyo Professor Jay katoka amepona, lakini ukisikiliza sauti yake imekuwa sio ile ambayo tumeizoea ya Professor Jay. Ni ya kwake, lakini sio ile ambayo tumeizoea kama mwanzo ile mzee wa Mituringa au Professor Jay yule akiwa na Feruzi, nikusaidieje, iko tofauti kabisa. Kwa hiyo mtazamaji, usidharau watu au usidharau kitu, usidharau kwamba mimi niko juu sana, lakini kumbe naacha kuangalia aliye juu sana ni Mungu na sio wewe mwanadamu, kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu na yeye ndo ameshikilia kila kitu. Lakini kumbe mwamba ni Mungu pekee, ndiye mwamba na sio kingine. Mtazamaji, tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.